Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco J utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Njoo kwenye show za kibabe, show za kiume za Data Sports. Hakika no bla bla, lakini yako mengi utakayokwenda kuyasikia hapa. Kubwa zaidi bwana, hatimaye Yanga amerejea tena kwa kiungo wa boli, kiungo ambaye walikuwa wanamhitaji hapa kati, lakini kama waliachia hivi, taarifa za kuaminika kweli kweli zinasema Yanga wamerejea tena kutazama uwezekano wa kupata saini ya bwana mdogo kweli kweli, miaka 23, lakini uwezo wake ni mkubwa mno, ni hatari kweli kweli, si mwingine bali ni utakwenda kumsikia hapa. Lakini kabla sijazungumza naye ndugu yangu ambaye niko naye kwenye studio hizi za Data Sports, wacha nikupe taarifa njema kutokea Kipingo Enterprises. Bwana, hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza bidhaa bora mno ambayo unaweza ukaskim kwenye nyumba yako ambayo imekutwa na fungus, imeanza kutoa toa rangi zile, lakini ukuta umerika mno. Basi ukiwaona wa Kipingo Enterprises bwana, ni suluhisho. Lakini pia kisima chako kinavuja, nyumba yako labda umepiga zege, alafu pia bwana haieleweki, inapitisha unyevu unyevu. Umepiga pia nyumba yako rangi yako nzuri, lakini cha kushangaza rangi inaharibika ndani ya muda mfupi inabanduka. Basi Kipingo wamekudharishia bidhaa bora mno ambao unaweza kaenda ukaskim vizuri kwenye huo ukuta wako, ama kwenye kisima chako kinachovuja, ama kwenye sehemu ambayo unaona hii imeanza kuharibika kutokana na fungus au kutokana na sehemu uliopo labda kuna chumvi au ardhi yake na magadi magadi, maji ya magadi maeneo hayo. Bidhaa yao ni bora mno, inaitwa Kipsil Finish PVA. Ni hatari kweli kweli, inaitwa Kipsil Finish PVA. Ipo kwenye muundo wa dumu, ni kama kimiminika hivi, unachanganya na cement kidogo, alafu unakwenda una skimu ile nyumba yako, alafu kama rangi ndo unakuja unapiga. Hata kama kuwe na chumvi, kuwe na magadi, haitaweza kupata fungus ya ukuta. Lakini pia zile nyumba za kisasa zinazojengwa alafu juu zinafunikwa, watu wanalalamika zinavuja mno. Umeelewa vizuri eh? Ukipata bidhaa bora ya Kipsil Finish PVL bwana, hii PVA ukipata unapaka mle pembezoni mwa ukuta na bati yako ilipoishia, ni kama unatia gundi, alafu utaenjoy, sio unalala ndani kama uko nje, panavuja mno. Bana. Hayo ni maelezo marefu mno ambayo ukiyafuatilia vizuri unaweza kufanikiwa zaidi na utalala vizuri usingizi mnono bila mashaka yeyote. Karibu sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia juu ya kijana ambaye Young Africans inaonekana amerejea tena kwa ajili ya kuhitaji saini yake, Najim Musa, kiungo wa boli. Yusuf Katalambula, mambo vipi?
Mm. Safi, niko vizuri.
Uko njema? Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu umenitajia kijana wa kwetu.
Bana Najim Musa bana ni miongoni mwa vijana wa aina gani kwa jinsi ambavyo wanamuona, lakini tuambie huyu Yanga atawafaa?
Mm. Mm.
Maana Yanga kuna nyakati walikuwa wanamtaka, alafu dili lake likafa, ndio maana Arisi atetesi.
Yes. Sahi.
Lakini sasa hivi inasemekana Yanga ameona warejee tena kubisha odi ili kumchukua huyu kijana.
Yeah. Wamerejea tena. Yeah. Ni potential player. Ukiangalia kwa soka la hivi sasa hata huko barani Ulaya na kwinginepo, unaona kabisa kuna hawa wachezaji ambao ni nuru sana, watu wengi wanatamani kuwa nao.
Ndio. Yes. Okay. Ndio Katala.
Ukienda FC Barcelona kuna Lamine Yamal, bwana mdogo miaka 16 tu amekuwa akionyesha ubora mkubwa sana ambao FC Barcelona anajivunia, huenda miaka kadhaa mbele kama biashara basi itakuwa ni pesa kubwa sana, lakini tofauti na biashara basi kuna makubwa ambayo atayafanya katika klabu yao.
Yeah. Ndio.
Pengine labda wanahisi kile ambacho alikikosa tangu aondoke Lionel Messi huenda wakakipata kutoka kwake.
Yes.
Lakini ukija timu kama Real Madrid unakutana kina Rodrigo hao, lakini Manchester United na Kobbie Mainoo na baadhi ya maeneo mbalimbali kuna hawa wachezaji ambao wanakuwa ni potential.
Okay.
Na wachezaji hawa ni aghrab sana kuwaona akiwa katika timu ndogo, kwa sababu wakiwa katika hizo timu ndogo hawa wakubwa wanakuwa wanawaona na wanajua na matumizi nao.
Yeah. Very sure.
Kwa hiyo lazima wachukue then wakae naye afu waangalie tunanufaika vipi.
Very sure Katala. Ndio. Okay.
Ukija kwa Najim Musa kwenye umri wa miaka 23, kitu ambacho anakikosa ni ile experience, kwa sababu amecheza msimu mmoja tu, lakini kwa umri wake ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu wapo watu ambao na umri wake hadi sasa bado wanajitafuta mtaani, kwa maana bado hawajapata ile timu ya kucheza na kuonyesha kitu. Lakini ndani ya msimu mmoja kuna makubwa ambayo ameyafanya. Ukiangalia baadhi ya wachezaji huwa wanaonyesha kikutana na timu Za kawaida, yani timu ambazo analingana nao, labda mfano Tabora kukutana na Geita, Tabora kukutana na Mtibwa Sugar, Tabora kukutana na labda Kagera na kadhalika.
Yes.
Lakini Najim Musa hata ukikutana na Simba, Yanga bado anaonyesha.
Yeah.
Angalia mechi ya Young African dhidi ya Tabora United iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Najim Musa katika ubora hali ya juu.
Yeah.
Walipocheza dhidi ya Simba, umeona goli lake lile lilokataliwa, ameonyesha kiwango cha hali ya juu.
Yes. Very sure.
Staili ya uchezaji wake kwenye eneo la namba 8 amekuwa bora sana katika eneo hilo, kwa sababu kwanza sio mwoga, lakini pia anavyo receive mpira umeona kabisa maamuzi sahihi ambayo anayafanya.
Yeah.
Haogopi kukosea, lakini pale ambapo anakosea ni rahisi sana kureact, na unaona mara nyingi sana tukiangalia stats zake ni nzuri sana, accuracy pass ambazo anazipiga.
Okay.
Kwa pale Young Africans anao uwezo wa kwenda kucheza kwa Sure Boy, kwa sababu timu sio kwamba wachezaji 11, maana watu watasema anaenda kucheza wapi?
Yes.
Hii kuna backup, lakini pia hata backup anaweza kaonyesha mwisho wa siku akaja kuchukua nafasi.
Yeah. Na Najim Musa Katalambula ni miongoni mwa wachezaji wazuri mno.
Na Najim Musa, yes, sana sana,
Alicheza na vilabu vya Kariakoo hapa Simba na Yanga.
sahihi kabisa, akaonyesha ubora mkubwa, anapata shida sahihi.
Tuliona namna ambavyo kina Aucho walikuwa wanapata shida kumkaba. Tuliona namna ambavyo kina Babacar Sale, kina Fabrice Luamba Ngoma wanavohenya henya jinsi gani ya kumdhibiti huyu kijana.
Ya walikuwa waki struggle. Ya, kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana katika eneo la namba 8, lakini pia ana uwezo mzuri sana wa kucheza katika eneo la namba 10.
Ndio.
Kwa hiyo kama Young Africans anampata mchezaji huyu, basi watanufaika pakubwa sana, kwa sababu ni potential, ana muda mrefu sana kuendelea kujifunza na kuendelea kuboresha kile ambacho yupo nacho.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kama Young Africans akimpata itakuwa wamefanya kitu bora sana, kwa sababu watakuwa wameitengeneza kesho na kesho kutwa, sio tu hapa, kwa sababu huenda Najim Musa labda akaenda akastruggle kwa hii misimu miwili, lakini baadaye kama akijipata anaendelea kuwa bora.
Yes. Yeah.
Hata akina Mohamed Hussein wakati wanaenda katika timu hizi za Simba Sports Club hakuanza moja kwa moja, alistruggle kidogo, lakini baadaye alipochukua namba akaendelea, na baadhi ya wachezaji wengine wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo Young Africans akimpata, kwangu mimi itakuwa moja ya usajili bora sana kwa wachezaji wa ndani.
Ndio. Na nataka nizungumze hilo kama swali, naona umeniwahi, lakini unaweza ukatolea pia maelezo tena kidogo.
Yes.
Itakuwa ni sajili bora kwa sababu mchezaji wa ndani ama ni sajili bora kwa ujumla kwa sababu pia Najim Musa ni Mtanzania mwenzetu?
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kama atasajiliwa manake haihusiani chochote na ile idadi ya wachezaji 12 wa kigeni.
Yeah, wachezaji wa kigeni. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Yeye ni mchezaji wa ndani, kiwango chake pia kinaweza ikawa vizuri kwenye orodha ya wachezaji ukiondoa 12 wa kigeni, inabaki orodha kubwa ya wachezaji wa ndani.
Yeah. Yeah. Sahihi.
Ile orodha kubwa na yeye akiwa miongoni mwao inaweza kaleta kitu, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, lakini ana uwezo mkubwa pia.
Kwa kuangalia tu uwezo wake, nafikiri bado nitahitaji muda katika kulijibu swali hilo, lakini kwa kusema kwamba usajili bora kwa ndani 100% ni usajili bora sana kwa wachezaji wa ndani, lakini siwezi nikasema general kwa sababu kumekuwa na changamoto ya wachezaji wengi sana wamekuwa wakionyesha ubora hali ya juu katika timu ndogo, lakini wakija katika timu kubwa na struggle.
Ndogo, yes.
Kina Ngushi hawa, kina Dennis Nkane, Wanda Kid ya na baadhi ya wachezaji wengine.
Yes, walikuja ilipotoa ya.
Kwa hiyo Najimu Musa nitahitaji muda nimuone akitua katika klabu ya Young Africans ataendeleza ule ubora wake ama je anaweza akashuka kiwango chake.
Yes.
Lakini pia unamuongelea mchezaji ambaye bado Young Africans kwa sasa hivi ukisema in general wanaangalia wachezaji ambao watafanya vizuri kimataifa.
Yes.
Najim Musa hajawahi kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi siweki usajili in general, lakini kwa wachezaji wa ndani moja ya usajili bora sana, lakini in general bado Young Africans wanahitaji quality za hali ya juu sana, tena sio hata hizi za ndani ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, kuwaleta wachezaji kama kina Pacome, kama utaenda ASEC huko, utaenda Petro de Luanda, utaenda wapi, utaenda kuwachukua wachezaji ambao wana experience, wamecheza sana michuano hiyo, pengine labda pia wanazo hata medali za michuano hiyo ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup.
Ndio. Ndio.
Huyo tunaweza tukasema in general ni usajili bora sana, lakini kwa Najimu Musa bado mimi nashikilia pale ambapo nasema kuwa ni usajili bora sana kwa wachezaji wa ndani, lakini in general bado tutahitaji muda nimuone.
Ndio.
Pengine labda pia anaweza akaja akatusurprise, si ajabu tukamwona Mudathir Yahya akaenda bench akaingia Najimu Musa, kwa sababu kila kitu kinawezekana kwenye football.
Ndio. Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu, ndiyo ambavyo anazungumza ndugu yangu hapa Yusufu mwana wa Katalambula, Yusuf Katalambula. Lakini wakati tunasubiria Najim Musa dili lake kutimia ama kuto kutimia katika klabu ya Yanga, Acha nikukumbushe na nikupe taarifa njema mno juu ya Jaba Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ukitaka kusafirisha na wao mizigo ni rahisi mno, kutumia nambari ya simu ambayo iko hapo chini utapata maelekezo yote. Lakini wacha nikuibie baadhi ya siri, ni kwamba gharama zao kwanza ni kitonga, alafu mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, unaposafirisha mzigo na wao kuna faida nyingi utapata. Mzigo wako utafika kwa usalama na faida KMKM. Fanya hivyo ili uweze pia kujionea utofauti mkubwa mno. Na wewe ambaye unaendelea kujenga nyakati hizi, wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano kigae, lakini bila kusahau bati zile zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Unanunua bati hapa Dar es Salaam alafu unasafirishiwa mkoani kwenu, iwe Mwanza, Shinyanga, Iringa, Mbeya na kwengineko, bati itafika kwa gharama zetu. Wewe nunua tu alafu tuambie wapi pelekwe ibati ili uendelee kuenjoy kweli kweli. Nikupongeze wewe ambaye umeselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka mwanzo mpaka tulikofika hapa. Hakika ulikuwa nasi sako kwa bako, na sisi tunakupa kongole. Kwa heri.